Sasa hii Yanga ni nyingine kabisa, yamemkuta maafa ya goli 5. Leo wananchi tumekuja zetu kunywa supu. Supu ya leo nimejaribu kula chapati 5 ndugu yangu nimeshindwa. Ndio nikagundua kwamba bwana hawa majirani zetu wamefungwa magoli mengi. Nimeanza kula chapati ya kwanza nikasema ili ndio goli la Musonda. Nakula chapati ya pili, nikasema nakula sasa chapati ya Nzengeli. Chapati ya Stephane Aziz Ki ndugu yangu ilikuwa ngumu kama ilivyokuwa ngumu kwa Kapombe alivyolala uwanjani pale karibu na goli lao. Ndio ilivyo ni ngumu, nikashindwa kwenda ya 4 na ya 5. Kwa hiyo ni magoli mengi sana wamefungwa, wana haki ya kupiga makelele, kuchoma jezi. Wakae chini tu wajitafakari shida iko wapi, waache kwenda TAKUKURU. Sasa hizi wakifuja kufungwa na Azam wataenda dawati la jinsia. Sasa yani timu ya mpira ya miguu haifungwi ikaenda TAKUKURU, inatafuta shida iko wapi. TAKUKURU ni option, ni minor reason ya mwisho kabisa. Unafungwa mechi mpaka mashabiki wengine ni wabunge wanasema watu muende TAKUKURU, ujue kuna shida, li timu linavuja, wakae chini wasajili. Robertinho unajua hakuwa kocha useme kwamba ni kocha huyo mbaya kiasi hicho. Pengine ni zile mechi 18 alizoshinda 15, akadraw 2, akafungwa 1. Ni ubora wake na watu hawakukosea kumuita ni Mr Objective. Robertinho kaondoka mechi ya kwanza tu, Simba inavuja. Kwa mwenendo wa ile mechi ya Namungo, Fabrice Luamba Ngoma alikuwa sio mchezaji wa kufanywa substitution. Kwa pengine Robertinho alikuwa anawafichia madhaifu makubwa, pengine wangeshapoteza michezo kitambo sana, na pengine waamuzi wangekuwa makini, wenzetu wangekuwa hata karibu kwenye msimamo wa 6 mpaka wa 7. Kwa hiyo washukuru hicho kibahati cha kuwa na Robertinho hapo katikati, cha kuwa na waamuzi wale wanawake kina Tatu Malongo hivyo, lakini ni timu ambayo inavuja kama timu nyingine. Pengine mshindani mgumu siku hizi kwenye NBC ni Singida, Coastal Union na Namungo. Wengine waliobaki wanafungika. Simba kwenye mechi 8 za mwisho ameruhusu zote magoli. Sasa utasemaje una Wall of Jericho mechi zote 8 haujapata clean sheet? Leo hii akikaa golini Manula unafungwa. Kesho akikaa Ali Salum unafungwa. Kesho kutwa akija Ayubu unafungwa. Kwa hiyo sio wachezaji wanafeli. Juu ndio mnafeli kuanzia kwenye scouting ya kutafuta wachezaji, wakae chini wajitafakari. Hilo neno unalotaka niwaambie mimi, siwezi nikawaambia zaidi ya kuwaambia tu zile Salasa, Hamsa bin Sifur bin Wahed zipo bado Jangwani. Sisi ni people. Nasikia wana mpango wa kukimbia Mapinduzi Cup. Waache hizo tabia waache. Wasisuse mapema kiasi hichi. Mapinduzi Cup ndo kwanza huko Januari sijui tarehe 5 mpaka tarehe 12 waje Zanzibar. Sasa sisi tunaamini Zanzibar uchawi hauvuki. Zanzibar hata yule mmoja waliolipata hawalipati Zanzibar. Zanzibar anapigwa mtu kipigo cha mbwa mwizi. Unajua watu juzi mimi nilikuwa naibia simu nikamwambia amefungwa 5 mechi hii, lakini kuna magoli ya mechi ya Tanga hapa. Mechi ya Tanga ina magoli mawili na mechi ya leo tulikuwa tuwafunge 3. Wanafungwa 5 kwa sababu Tanga walifanya dhulma. Dhulma imewakuta. Unajua msemaji wao anakuwa anaongea maneno afu mwisho wa siku kuja kuyasikiliza kama yanamrudia. Hiyo tunasema ni karma. Once unakisema kinakurudia mwenyewe. Kaa chini, jitafakari, ujue unasema nini. Unajua Simba wanamsikiliza Ahmed Ally, ndio msemaji wao. Sasa Mangungu anakuja na lake, Ahmed Ally anakuja na lake, Mo Dewji anakuja Twitter na lake. Tunashindwa kuelewa hii ni uongozi.